Hapa jamani, naomba mnichangie uchawi kidogo na mimi, ili tupambane wote katika swala hilo, sio mpambane peke yenu chini chini. Tuweke na sisi vikao vya kishirikina vya chini chini, tuchangiane, tupeane majukumu ili tutatue tatizo hilo. Ukija kumwambia daktari, daktari ataweza nguvu za giza?
Kisha sisi kutushitaki wote na maabudu zitatosha kutuweka wote, tutaenda kuwekwa, lakini watoto wapone. Kuna watu hapa wamenyosha kabisa. Ilipasa baada sasa wale watu, sisi hatuhitaji kumpige huyu mtu atakayesemwa, hatuko tayari sisi tumpige. Kikubwa tu ajulikane na atupishe, kama ni mwalimu atoke, sawa? Kama ni mzazi hapa na mtoto wake atoke, tupige tulimalize. Mbona sehemu zingine tunapiga kura? Kwa nini msituruhusu nyie tupige kura hapa? Hao watoto waitakiwa wakae madarasani huko. Haya, sisi wazazi wao sasa tupige kura. Kama mtaki kumtaja kwa mdomo, mimi naogopa kusema ni wewe niliotamika, basi tupige kura. Nyie sasa muwe na sidio, mtafuta wazee wenu na kukaa na huyo mtu pembeni hapo, atoke kama ni mwalimu atoke hapa shuleni. Alafu mwanze kutuambia tutawaita wazee, hamkuwaona mpaka mnatusumbua sisi. Tupige kura, ndio ameazimisha tupige kura.
Hatuwezi kupiga kura hapa, hatuwezi kusema fulani ni mchawi hapa, kwa sababu kama alivyosema mkuu wa kituo, sheria ya uchawi haituruhusu kufanya hivyo.
Ili jambo tusiondoke pasipo hitimisho. Hao wazee walishashindikana tangu awali, ndio maana hakuitwa. Tumeitwa sasa wazee sisi.
Mimi niombe, wakati fulani tunapohitaji mafanikio, si dhambi, si dhambi. Mkutano huu ni wa wetu wazazi, hawa watoto ni wetu sisi. Sisi tumekaa hapa tunajua tatizo linalosumbua watoto hawa. Sisi tuko tayari kutajana dawa yake.
Kwa kikao, kila kikao kina mahala pake, kila kikao kina vitengo vyake. Hiki kikao tunakaa tumejikutana pamoja na wanafunzi, haikupasa sisi tukae sawa. Na vikao vingine ni kama dini na sheria. Sheria unaweza ukakaa mahakamani na dini ukakaa kanisani. Kikao kinatakiwa kikao kama hiki kikaliwe usiku. Tunakaa kwenye macho nne. Tunakaa kuongea. Na hili swala watu watolee tolo na mwalimu tukagone tolo. Tutamika tukachere. Eskulu ni kubwa na mwalimu tukawengi tolo. Tukagone tolo, tukapapiko opya.
Safari hii imeonekana kuna watu wengine sasa wameanza kutumia vigezo, japo ilikuwa sio vizuri kuliongelea. Wameanza kutumia kama vigezo vya mgogoro uliopo kati ya shule au serikali na kanisa, wanapitia mgongo huo. Lakini tunasema hivi, maadamu leo tumeitana hapa na mwalimu kaongea story akasema tulifanya mkutano kukatulia, kukatulia kidogo, kukarudi tena. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake walipolikemea inaonekana mmoja wapo alikuwepo pale pale. Baadaye alivyoona kumbe hawako serious, amerudisha tena. Unamuuliza sasa kwamba anahitaji nini kwa wanafunzi hao. Lengo lake kama alikuwa anahitaji kwamba Ramadhani aondoke, asiwazuru watoto, amfuate kwa Ramadhani, amfuate mratibu. Tunaomba mtondolee Ramadhani kwa sababu zinazoelezeka. Kuna maneno yalikuwa zagazagaa kwamba Ipinda walimu wamejiachia sana, wanakunywa pombe, wafundisha wafanye nini. Lakini ukianza kufuatilia serikali yetu hii hii Ipinda hapa kulikuwa na walimu wa kujitolea. Mwalimu wa sayansi anakuja kutoka darasa la form 1 mpaka form 4, mwalimu mmoja. Alafu unaitaka division 1 ziwe 50 zitoke wapi? Umeona? Kwa hiyo hiyo sio kigezo sana, ila kuna watu ambao wanataka kuichafua Ipinda sekondari. Nilikuwa nasikiza redio watu wanasema kwenye kumi zile zilizofanya vibaya imetajwa na Ipinda. Unajua nimesikitika sana. Japo mimi sijasoma hapa, kuna wajumbe zangu wamesoma hapa.
Sasa jamani, hili tatizo tunajua kuna mtu, kuna watu, kuna kikundi cha watu, kama sio mtu ambaye ni mwenyeji, ambaye anashirikiana na watu wengine, wanapita katika mashule kuchafua shule.
Nianze kukuomba wewe mzazi uliyefika mahali hapa, hata kama sio mzazi lakini umehusika katika mkutano huu, usije ukaogopa kuchangia kile unachokiona kina ukweli eti kwa sababu mtoto wako yuko salama. Hiyo niombe. Leo hii mtoto wako unaweza kumwona yuko salama, lakini hujui ya kesho na kesho kutwa, wala hautajua mtoto wa ndugu yako ambaye yuko mahali hapa. Lakini pia niombe sana kwamba kupitia mkutano huu iwe ni jawabu la kujua kwamba tatizo hili linatokana na nini na tufanye nini juu ya tatizo hili, kwa sababu nishukuru kwa sababu serikali ipo hapo, namuona mkuu wa kituo Wizara ya Elimu naona hapo hapo, Usalama wa Taifa wapo na viongozi wengine pia wa Wizara ya Elimu wapo hapo. Nishukuru serikali hii iliyo mbele yangu, niigeukie, imekuwa ni sababu ya kutokuleta mwarobaini wa matatizo ya ushirikina katika shule zetu. Kwa nini nasema hivyo? Nitolee majibu hapa hapa. Serikali yetu hairuhusu kumsema mtu anayefanya mambo ya kiushirikina kwamba ni fulani, hairuhusu. Sasa kama serikali hairuhusu, majibu haya tunapata kwa namna gani? Sio kama anaweza kutujibu. Na ndio maana watu wengi mikutano hii wanaiona haina maana, kwa sababu wanajua hata tukienda mahali pale, je, wanaoleta matatizo watasemwa? Lakini ajabu, waganga wa kienyeji wanawapa leseni wafanye kazi ambao wanahusiana na masuala kama haya. Mimi niombe wazazi, kama serikali mnaliona hili jambo ni gumu, basi mtuachie sisi wazazi tuwezekane, mwe mnajivua mnakaa pembeni, sisi tuseme wenye sisi. Tunakoishi huko nyie hamko. Kuna watoto wengine wanakuja hapa mashuleni wanapewa vitu na wazazi wao vijaviharibu hapa. Wanapita barabarani huko watu wanawaona, kama mwingine wamezoea kuona kwa macho mawili, wengine wanaona kwa macho manne. Sasa nilikuwa naiangalia serikali itasemaje sasa.
Ongea tu. Ongea.
Nimalizie kufanya bado ndio
Aongee huyo, aongee kila kitu, aongee. Aongee huyo.
Ipinda,
Nenda wapi? Mbona jambo linapita hapa lazima aongee.
wazazi wangu mmepangana.
Gari umemaliza.
Baki naomba utulivu.
Sasa naomba mimi nifike kwenye hitimisho.
Hapa anafunza ubovu.
Mimi naomba nifike kwenye hitimisho kwa kusema hivi.
Anafunza ubovu.
Kwa kuwa serikali yetu imetukusanya hapa ili watu waone sura zetu na kujua kiundani zaidi, basi ningeliomba kama inawezekana uwepo mkutano wa wazee maalum na machifu wetu, tuje tukae sisi bila serikali. Tuje tukae bila serikali ili wakulaumiwa wasiwepo. Sisi tunajua namna ya kupeana discipline sisi wenyewe kwa sisi tunafahamu. Leo hii hapa mimi nataka kulipuka, lakini naogopa, siwezi kulipuka, naiogopa serikali. Kwa hiyo naomba mwenyekiti pamoja na diwani pamoja na serikali yetu yote, kwa kuwa hili mmeshaliona tunashukuru, lakini ya kulitatua hamwezi, tuachieni sisi wazee